Sisi wenyewe Mungu atutumie. Kwa mfano swala la kuacha kazi uje ibadani ni la Mungu, ni la wewe. Mungu sawa tuko naye, maarifa wa kutafuta ni sisi. Ni sisi. Umeme umesukwa hapo, wa kutafuta maarifa namna gani uingie ndani ni wewe, ili uwake aonekane Mungu. Mungu hatadhihirika kwenye maisha yako usipokuwa na maarifa.
Amina.
Usipokuwa na maarifa. Watu wanasema, hey, ameonekana Mungu kwa fulani, amempa maji. Lakini Mungu alimtumia mtu. Mungu anaonekana kupitia sisi kujishughulisha. Kuna watu wameokoka wanasubiri kwenda mbinguni, hawajishughulishi juu ya wokovu walionao. Nakwambia mwenzangu, utaenda umezeeka kule. Utaenda umechoka na unaelekea jehanamu. Kitu kujishughulisha. Tumepewa Mungu yuko ndani ya Lusia. Tuna kazi ya kutafuta ujuzi namna gani tumpendeze.
Amen.
Namna gani tuenende naye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu wa Lusia atashuka kwambie mheshimu mtumishi, atashuka sema hivi. Akili yako. Akili yako ndio itakayokusaidia. Hayo yanaitwa nini? Maarifa. Amina kanisa.
Amen.
Mungu wa Lusia tusaidie. Kama huna elimu yake, hana cha kufanya na wewe. Kama huna elimu yake ambayo ndo maarifa, ambayo ndo ujuzi, hana cha kufanya na wewe. Haleluya.
Amen.
Walokole wengi wanaomba, Baba, uko ndani yangu Baba, nataka nikuone Baba. Simama sasa nikutumie, tafuta maarifa. Ngo, hana. Kama huna elimu yake, hana cha kufanya na wewe. Elimu yake ni mapenzi yake.
Amen.
Ni maarifa yake. Ndio maana Daudi akasema kwenye Zaburi ya 143 mstari wa 10, Bwana unifundishe kuyafanya mapenzi yako.
Amen.
Kwa sababu usipojishughulisha Mungu hana cha kufanya. Wewe piga hesabu kama unaumwa alafu umwambie mtumishi utapona? Unatakiwa ujishughulishe. Haleluya.
Amen.
Mungu alitusaidie.
Amen.
Mungu alitutie nguvu. Kuna watu wanakaa, Mungu ananiona. Amekuona, alafu kinachoendelea? Ana mdomo wa kuombea maombi. Mungu alitusaidie. Isaya 48:17. Isaya 48:17. Naenda kumaliza Isaya 48:17. Isaya 48:17. Isaya. Walokole hawana akili. Sio nyie, lakini nyie mna akili na ndio maana mnaokolewa. Mngekuwa mazuzu, mngekuwa mmekufa kufa hapa kama kuku.
Amina.
Ujinga unaua. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa akili. Ukiwa zuzu na kufa.
Amen.
Mungu asiye. Nilikuwa namuuliza nasema hubiri. Wanakombolewa nao wanao rekodi wanaenda kurusha dunia nzima. Wasikie neno la Bwana. Maarifa ni kuwa na akili.
Amen.
Usipokuwa na akili kwenye wokovu na kufa. Bwana amesema Hosea 4:6. Mnaangamia kwa kukosa maarifa. Na kwa kuwa mmekataa maarifa yangu mimi Mungu, nimewakataa. Na Mungu akikukataa unabaki na Ibilisi.
Amen.
Ibilisi kazi yake yeye ni chinja chinja naitwa. Muda mwingine muulize mwenzio umeshindaje chinja chinja ajaje? Maana ni mkorofi sana huyo Ibilisi huyo. Ndio maana mimi namuitaga Ibilisi. Haleluya. 47 tumefika. Isaya 47 mstari wa 17. Pointi yetu inasema kama huna elimu yake au ujuzi wake, cha kufanya na wewe hana Mungu. Utakaaga hapo hapo mpaka movie zinakutoka. Unasikiaga tu Mungu yupo, anasaidiaga, anaponyaga, wewe utakufa na magonjwa. Maana huna ujuzi naye. Na kuna watu wamekaa makanisani wanaumwaga miaka yote. Kila wakisema wagonjwa naye amepita kila siku. Sasa Mungu wake ana kazi.
Ndio ile watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Umebeba msaada unao, unashindwa kuuchukua upigie kile kitu. Mungu si ni Mungu amesema?
Amen.
Wamekosa ujuzi wa kumchukua yule Mungu wapige ile pepo. Sasa si hawamjui kwamba ni msaada. Tumeshafika. Isaya 48:17. Bwana mkombozi wako, si ndio? Mtakatifu wa Israeli, mtakatifu wa walokole. Si ndio sisi? Na ndio maana tuliitwa ukinga, mmekula chakula cha watakatifu.
Amen.
Haleluya. Mchawi alisema Mungu amemtokea usiku, anasema kwa nini umekula chakula cha watakatifu? Maandiko yanatueleza hapa, Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, asema hivi, ana neno. Amina. Mimi ni Bwana. Mimi ni nani? Mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Maarifa. Haleluya. Bwana Mungu mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli anasema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako. Siye Mungu wa Lusia huyu? Ndiye Bwana Mungu wetu wa Lusia. Ndiye anayeongea mahali hapa. Tena ni mtakatifu na sisi ni watakatifu. Hatutiungi wachawi walituambia sisi tunaitwa watakatifu. Na sio tu wachawi, na baba yetu ni mtakatifu. Anasema hivi, mimi ni Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Nimesema ukibeba mapenzi ya Mungu kuna mafanikio. Je, tumekubali atufundishe?
Amina.
Basi tusubiri mafanikio.
Amina.
Haleluya. Anasema mimi ni Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Unakuta mtu yuko kwenye maombi, Baba, katika jina lako, kwenye Isaya 48 wameshika maandiko mstari wa 17, umesema wewe utanifundisha kupata faida. Umekuja? Umeenda kufundisha kwa kupata faida? Hajaenda. Amekataa maarifa, amekataa mapenzi yake, amekataa ujuzi. Sasa andiko halina kazi kwako. Liteni mbovu. Maana ni sharti tujibebe tumwendee, atufundishe kupata faida. Anasema mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Swali, tunamwendea? Tunakataa? Anasema Baba, wewe ndio utanipa faida. Umekuja nikufundishe. Si unaona huyu mtumishi ametamani faida kwenye utumishi wake, huyu mchungaji amekuja kwa Lusia, kwa mwalimu ambaye ni Roho Mtakatifu ndani ya Lusia, akae chini afundishwe apate faida kwenye huduma. Na wewe unataka ufundishwe upate faida kwenye afya zako, upate faida kwa watoto wako, ujae maarifa, upate faida kwenye ndoa yako, upate faida kwenye mafanikio ulionayo, upate faida kwenye kazi. Yeye ni mgawa faida pande zote. Ni kuongozae kwa njia ikupasayo kuifuata. Swali, tunamwendea? Hata kama tumemwendea akatufundisha, tumeyabeba hayo mapenzi yake? Nani mwongo kati ya sisi na Mungu? Walokole waongo wanamnung'unikia Mungu sana kwenye maombi, ni matapeli. Mungu anaita njoni niwafundishe ili muipate faida. Wamegoma, wako bize na dunia. Wana Mungu lakini hawana ujuzi naye, wana Mungu lakini hawana maarifa naye. Lakini anatuita mzee wa maarifa, anasema njoni niwafundishe ili muweze kupata faida, njoni niwaongoze njia iwapasayo kuifuata. Sehemu nyingine kwenye Yeremia anasema kaulizeni kwa baba zenu jinsi walivyotembea na mimi, hakuna aliyekuwa masikini. Tuna baba anaitwa Selemani. Jioni hapa nitafundisha somo kwamba hakuna aliyempenda Mungu akabaki masikini. Tutapita kwenye maandiko. Na Biblia hii haidanganyi. Imeandikwa kwa ajili yetu. Tutakaompenda Mungu kizazi hiki tuinuliwe. Haleluya. Walikuwa watu wa maarifa, walikuwa watu wa ujuzi. Na mimi naongea Hivi hakuna mtu aliyempenda Mungu akamaanisha akabaki vile vile. Hayupo. Mbona nimeona mwenyewe nilivyochagua kumpenda huyu Mungu, mbona nimemuona? Nimemuona. Mpende, usifikiri utahubiri kama Lusia. Hivyo hivyo ulivyo, mkaza katika kumpenda. Jamani, Mungu wetu ni maskini. Mbona kwa Mungu wa Lusia hapa tumejionea Mungu wa Lusia alivyo mkarimu, Mungu wa Lusia ambavyo anaweza kukutunza ukikaza nati kwake. Mungu wa Lusia ni mwema. Juzi juzi hapo nimepokea debe 3 za unga. Mtu amesaga, anasema namtumikia Mungu aliye ndani yako. Jamani, Mungu wa Lusia hawatafuti wenye njaa mahali hapa. Shida iko kwenu. Tena hapo ni kasehemu kadogo mlikoonyesha kumpenda, ndio ukarimu alioonyesha. Watu wanavalishwa mahali hapa. Hawana takaza kusema tutakaza tununue nguo, lakini Mungu wa Lusia kama baba yao anawatunza. Ndio maana anasema nawapenda wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Atakuona Mungu wa Lusia, atakuvisha, atakutunza, atakusaidia, atakujengea na hiyo nyumba unalia nayo. Ni wewe tu. Jipange, jipange kumgharamia Mungu wa Lusia. Jipange, kuna jambo linakusibu, jipange kumpenda. Anasema nawapenda wanipendao, wanitafutao kwa bidii, ni sharti wanione. Hata kama adui zao hawataki, nitaonekana kwao. Hata kama wana upinzani, nitajidhihirisha kwako, kwa sababu kuna watu hapo Mungu amekuweka hawataki. Walisema hatutaki Lusia we mtumishi, lakini mpaka wametaka.
Amen.
Kuna sehemu Mungu alitaka kuniweka, walikuwa wanakataa, wamejikuta niko pale pale walipokataa. Nini? Ni kwa sababu ya mbingu tunazozitumikia. Haleluya. Tumwendee Mungu wa Lusia atupe maarifa, atupe ujuzi. Bila ujuzi tutabaki na jina la Mungu wa Lusia, alafu hakuna kinachoendelea. Adui zetu watasema, huu si ndio mji wenye Mungu mkubwa? Yuko wapi Mungu wao? Maandiko yanaeleza kwenye Yeremia. Tutafute maarifa wanangu. Mungu wa Lusia tunaye, tumempata, lakini tutafute anataka nini? Tutake kwake, shauri litoke kwake. Anasema nitawakaribisha kwangu, nitawashauri na utukufu utakuwa juu yenu. Anasema baada ya hapo nitawakaribisha kwenye utukufu wangu.